Nati min ad-dunya wa nahnu sawasiya, tiflu al-muluk wa tiflu al-hashiya. Hii dunia asili yetu, tunakwenda kwenye kifo, tunakuja katika ulimwengu, tunakuja wote katika njia iliyokuwa moja, wote sawasawa tunazaliwa. Hata watoto wa wafalme, watoto wa mawaziri wanazaliwa kama vile ambavyo anavyozaliwa mtoto wa yule ambaye masikini hoye hai, wote wanakuwa katika hali moja. Wanughadiru min ad-dunya wa nahnu kama tara, tunaondoka katika ulimwengu, kila mmoja anaona juzi amezika, juzi kapata habari, jana kadha wa kadha, wote tunaona jinsi gani tunavyoondoka katika huu ulimwengu, wote tunajua. Mutashabihuna ala alquburi alhafiya, na sote tunaondoka tunafanana katika mwanandani. Hakuna mwanandani wa tajiri litapanuliwa kaburi lake, mwanandani we mpana wa masikini wenye kufinyika, hapana. Tunafanana nyayo zetu zinavyowekwa, za tajiri za masikini, sote tunalazwa kwenye mwanandani katika hali iliyokuwa moja. Mutashabihuna ala alquburi alhafiya wa a'maluna tu'li wa takhfud sha'nana, matendo yetu ndiyo ambayo yanaweza yakatunyanyua kaburi lile likapanuliwa madda albasar, yakiwa ni matendo yaliyokuwa ya kheri, au matendo yakatusababishia kaburi likatubana, iyadhan billah, kutokana na matendo yetu tuliokuwa tumeishi katika mgongo wa ardhi. Wa hisabuna ghadan yawma alghashiya, lakini hisabu ya kweli katika mizani ya Allah ni ile siku ya ghashia, siku iliyokuwa na kiza, siku iliyojaa majuto, siku ambayo yenye huzuni. Hal ataka hadithul ghashiya wujuhun yawma idhin khashiya amilatun nasiba. Katika hisabu ya mtu siku hiyo inategemea katika mgongo wa ardhi aliishi vipi. Ima atakutana kheri ya mahurul ain, ikiwa jambo lake ni la kheri, akawa katika neema ya mito ya asali, mito ya maziwa, mito ya maji na majumba makasri mbele ya Mola wake. Wa imma jahannam, au mafiki yake ikiwa mabaya akaingia katika moto wa jahannam. Wa narun hamia, na moto ambao wenye kubabua ngozi yake. Achague mtu, fakhtari nafsika ma tuhibbu tabtaqi, chagua kwa nafsi yako unataka we uweje katika hisabu ya Allah siku ya Kiyama. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqahu, kipende kile ambacho unachokipenda, lakini wallahi utakuja kutengana nacho. Kama unaipenda mali, uko tayari katika dunia hii kugombana na watu, kuchuma ya haramu, kwenda mbio, kudhulumu, kwa sababu unaipenda mali ile, lakini wallahi utaondoka katika ulimwengu na sanda moja utakaobahatika kuipata. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bih, fanya yale unayoyafanya, lakini jua kwa Allah utakuta daftari lako, utakuja kulipwa katika yale ambayo ulikuwa umeyafanya. Wa'lamu anna sharafu almu'min qiyamuhu bil-layli, jua ya kwamba sharaf, heshima ya Muislamu ni kisimamo chake cha usiku. Sote tuna shida, kila mmoja ana shida yake. Huyu anauguliwa, huyu ugumu wa maisha, huyu hana furaha, huyu kadha, huyu kadha, huyu kadha wa kadha wa kadha. Allah ananadi, anakuita, man yasaluni, man yastaghfiruni. Wakati watu wamelala, watu wanakoroma, watu wameangalia mipira mpaka saa 7 usiku. Waislamu ratiba zote za chan ziko kichwani mwao, wanachosha mili yao, wanachosha akili zao. Usiku wanalala, hata hiyo alfajiri yenyewe ya Rabbi salama kuiswali kwa wakati. Wachache katika waja wa Allah. Fahamu heshima ya mu'min, heshima ya Muislamu ni kuvipa nyongo vya watu, kuwa na qanaa, kuridhika na yale ambayo Mola wako aliokuwa amekuumba nayo. Ukiviangalia vya watu utakufuru. Ona ile neema ambayo Mola wako aliokuwa amekujalia wewe kuwa nayo, mshukuru. Wako wengi wamekosa neema hiyo. Hii ndiyo hali Jibril anamwambia Mtume na ananiambia mimi na wewe, ish ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyo, ishi upendavyo, ipo siku utakufa.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.